Kwanza kabisa kwenye upande wa DART, mabasi ya mwendokasi, nimetaarifiwa kwamba tayari wameshaweka disinfectant ile sanitizer, kwamba mtu kabla hajapanda ananawa, lakini ninao taarifa kwamba watu wanakuwa wengi. Ndio maana tunataka tukae tutengeneze spacing, hata kama watu wamesimama kuwe na spacing maalum. Tayari nimeshatoa maelekezo leo asubuhi kwa mkurugenzi wa LATRA kwamba tukae tujadili. Sasa ngoja kwanza tujadili ili tuweze, lakini ile kuna level sitting, lakini kama yale yamedesainiwa watu wengine wasimame. Hatutakataa kusimama, lakini tunasema lazima tuwe na namna fulani ya kusimama. Kwa mfano, hatuwezi kusimama na huku tumetazamana sura namna hii. Sisi wazee, umeona ukiongea na vimate vinatoka kidogo. Ni hatari. Afadhali iwe ni mgongo kwa mgongo, lakini pia tusibanane. Kwa hiyo maelekezo tunaendelea, kwa sababu ni kitu kigeni kipya kijawahi kutokea. Mtambue ndugu zangu, hata budget haikupangwa, lakini tumeamua kwamba lazima tununue madawa ili tuweze kufika eneo ambalo ni zuri. Kuhusiana na miundombinu hapa, we mwenyewe ni shahidi, tumeona wanaweka umeme, mabomba ya maji, system za vyoo. Kwa hiyo ujenzi wote unaendelea. Tunapokamilisha jengo na kila kitu kilishakamilika. Kwa hiyo hatutafika mahala tena sijui huyo anayekuja aanze yeye kununua waya, hapana. Atakuta kila kitu kiko tayari.